Hiyo itakuwa ni safari yao ya mwisho. Baada ya hapo watarejea kuja kushindana na wapinzani wao wakina Geita, wakina Ruvu Shooting na watu kama hao. Wakati huo Simba tutakuwa tuna safari nyingi za kwenda na kurudi Misri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Okay, labda msimu uliopita Yanga nao walikuja Morocco wakati nyie tayari mlikuwa mmeshaenda Morocco. Wakija tena na wao Misri, mnaweza mkawapokea?
Wana nauli? Nasikia wanakwenda Bigwa, tunawatakia kila laheri Morogoro huko.
Ahmed, kwa kipindi kirefu sana hamtakuwa nchini, hebu tuambie siku ya Simba Day itakuwa vipi?
Ya, maandalizi yanaendelea ya Simba Day na muda si mrefu tutaweka hadharani tarehe yake, lakini ni mwezi wa 8 na kila kitu kinaenda vizuri hivi sasa, na kama ilivyo kawaida ambavyo sisi ni waanzilishi wa matamasha hapa nchini Tanzania, vile vile Simba Day msimu huu inakwenda kuwa tukio bab kubwa sana ambalo kama kawaida tutaanza na Simba Wiki. Kutakuwa kuna matukio mbalimbali ya kuvutia ambayo tutafanya, na nyinyi kama waandishi wa habari mtashirikishwa kwa 100% ndani ya matukio hayo wiki nzima kuelekea Simba Day.
Usajili ambao ulikuwa wanasema kwamba ulikuwa umefanyika kwa mapema sana wa Simba Sports ni usajili wa Cesar Manzoki, lakini mpaka sasa mnaelekea kwenye pre-season, Cesar Manzoki haonekani. Kwani kuna shida gani hapa kwenye kumtambulisha au hili likoje?
Mbona kama una uhakika sana? Kama ameshasajiliwa basi atakuja Misri kwenye kambi. Mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba tutakutana naye. Kuna wale ambao tunaondoka nao hapa ambao mmeshawaona, lakini kuna wengine watatoka moja kwa moja kwenye nchi zao na kuja Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Hadi kufika mwishoni mwa wiki inayokuja, wachezaji wote wa Simba watakuwa wameshakamilika na wote watakuwa wameshatambulishwa na wote watakuwa wameshaanza mazoezi.
Kuelekea msimu ujao, ukiwa kama afisa habari, kitu gani unaenda nacho? Ni kauli mbiu gani ambayo unaenda nayo kwa msimu unaokuja wa ligi kuu ya NBC na mashindano mengine ya kimataifa?
Bado tuna pumzi ya moto kwa sababu pumzi ya moto haijafanikiwa. Pumzi ya moto imefanikiwa so far kuleta kombe moja tu la Mapinduzi. Kwa hiyo tutaendelea nayo pumzi ya moto mpaka tulete ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports na vile vile nusu finali ya CAF.
Ahmed, kwenye Simba Day ni Wydad wanakuja ama timu gani ambayo inakuja kwenye Simba Day?
Rabaika. Ziko timu nyingi kubwa ambazo tumezi approach kwa ajili ya kuja kushiriki nao Simba Day. Kuna Wydad, tuitamani sana timu kutoka Misri, lakini Misri ligi yao bado inaendelea, kwa hiyo tumecancel timu zote kwa maana ya Al Ahly, Zamalek pamoja na Pyramids. Kwa hiyo jicho letu liko Morocco, tunaangalia nani mkubwa kutoka Morocco aje tucheze naye hapa, na vile vile tunaangalia Ethiopia, tumwangalie bingwa kule kama anaweza kuja. Tumeangalia vile vile Afrika Kusini, wakubwa kule wakina Mamelodi, wakina Orlando. Kwa hiyo tunahitaji Simba Day ije timu fulani kubwa hivi kwa ajili ya kuongeza thamani, na timu nyingi zimeonyesha interest kwa sababu wanafahamu wanakuja kucheza na mkubwa mwenzao.
Mohamed Ouattara ni kipaumbele cha usajili kwa upande wa kocha Zoran Maki.
Mohamed Ouattara, beki mmoja hivi wa maana kweli kweli. Yes, kuna nafasi moja ya Pascal Segewawa tunakwenda kuiziba muda si mrefu. Sijajua ni Mohamed Ouattara ama ni kiumbe gani mwingine katili anakuja kukaa pale katikati, muda utaongea.
Bobosi.
Bobos wa Uganda huyo, eh? Sijajua kwa kweli.
Sisi tuwatakie safari njema, lakini msije mkatikisika, maana kuna usajili wanasema unakwenda kutikisa dunia na nyie mtakuwa juu kule.
Mafungu.
Na fungu.
Msidondoke.
Msidondoke tu.
Wanajitekenya.
Ahmed, na wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia page ya Young Africans kuhusiana na zile designing ambazo wanafanya kwa upande wa graphics.
Hapana,
Kwa nini? Kwa nini?
sifuatilii sababu sina nachojifunza. Yeah.
Shukrani.